Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa yaandaa mashindano ya kukuza vipaji. Wakimbizi wa Sudani walioko Marekani watoa wito kumaliza tofauti zao. Na katika michezo na burudani, Ceasiaa Queens kushuka dimbani kukabiliana na Singida Fountain Gate Princess hapo kesho. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital, ni matumaini yangu u mzima wa afya. Karibu katika taarifa ya habari, utakuwa nami Angel Msele. Karibu. Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa imeandaa mashindano ya kukuza vipaji kwa wanafunzi wote ili kuleta chachu ya ushirikiano katika maendeleo chuoni hapo. Mwanahabari wetu Geaz Mkata na taarifa zaidi.
Waziri wa Sanaa na Utamaduni Chuo Kikuu cha Iringa amesema wamejipanga kivingine kwenye suala la UoI Awards kwa mwaka huu na itakuwa tofauti na mwaka uliopita kuanzia maandalizi na uandikishaji wa wagombea. Akitolea ufafanuzi kuhusiana na suala la UoI Awards, ameeleza kuwa kuna mabadiliko mbalimbali yaliyojitokeza ambapo kwa tasnia ya uandishi wa habari kuna nafasi mpya za kugombea ikiwemo Best Radio Presenter pamoja na Best TV Presenter.
Naweza nikasema kuna tofauti mkubwa kati ya mwaka 2023 na mwaka 2024 kwenye vinyang'anyiro vya miaka iliyopita. Na kama ulifuatilia zile categories ambazo tulizitoa, tumeadd categories ya moot court ambao kutakuwa na speaker pamoja na muta. Hiyo hata ukiangalia kwenye your list ya 2023 haikuwepo. Lakini pia tuko tuna category ya mhariri bora. Ukiangalia katika ile category hizi ambazo zimetoka 2024, tuna category ya mhariri bora. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviboresha zaidi kutoa tofauti ya mwaka 2023 kuja kwenye mwaka 2024. Wito wangu ni kwamba kila mtu ajaribu kuonyesha talanta ambayo Mungu amempa. Ajaribu kuonyesha ile nia, nia madhubuti ya kutaka kushiriki katika event, I mean katika tuzo hizo. Na pia ni mwanzo wa kutengeneza connection, kwa sababu hatutotuandaa hizo tuzo, hatutoandaa tu hiyo event then ikapotea bure. Kuna watu ambao watakuja, ina maana watawaona, kuna zile performance ambazo watazifanya hivyo.
Nao baadhi ya washiriki na wagombea wa UoI Awards wameeleza ni namna gani wamejiandaa kuwania tuzo hizo na kuonesha vipaji vyao walivyo navyo. Wameongeza kuwa mashindano haya ni muhimu kwao kwa sababu ni chanzo cha wao kujulikana.
Nilipokea vizuri, nimepokea kwa sababu ni vitu ambavyo hatua ambazo mtu akiwa toka chini ni ambazo inabidi azifuate. So yes, nimepokea kwa uzuri na nimeshachukua form, kwa bila shaka nita participate. So I'm glad to participate. Ni kwa kuongeza category, sababu ukiangalia mwaka jana kwa mfano kwenye category ya muziki haikuwa na hip hop, sijui bongo flavor wala nini, ilikuwa ni yani mwanamuziki, yani category moja. Kwa ule upana wa category umenifanya kwamba bwana wewe kwa mfano hata kama nina mwanangu kwamba oh bwana labda Bro J nenda huku nenda huku, tuhakikishe kwamba tuzo tunazileta nyumbani.
Yeah, hili suala nimelipokea vizuri sana na nimefurahi sana kuona na mimi niko kwa wale ambao wataenda kwenye mashindano. Ngoma zipo kali, ziwe ngoma za kimapenzi, ngoma za kushauri, kila ngoma zinapatikana kwangu. Okay? Nimeimba ngoma nyingi sana, tumemfumania pastor ya Don't Kill Me, okay? Your Why, nimeimba wimbo wa kusifia tena hiki chuo cha Iringa. Ni kwa sababu mimi huwa napenda kufurahisha nani mafans. Kitu cha pili nani, sio kwamba mimi nahitaji hasa tuzo, ni kwa sababu muziki naupenda sana.
Na hayo ni maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa Chuo Kikuu cha Iringa kuhusiana na UoI Awards mwaka 2024. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Geaz Mkata wa UoI Digital.
Taarifa yake Geaz Mkata inatukamilishia habari za kitaifa. Tuungane naye Nasra Mohamed kwa habari za biashara na uchumi.
Baadhi ya wafanyabiashara wa mihogo na viazi soko la Kihesa walalamika juu ya hali ngumu ya biashara baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. Wakizungumza na UoI Digital, wafanyabiashara hao wamesema Utokaji wa mali kama hizo ni mgumu tofauti na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani watu hutumia vyakula hivi kama futari ambapo utokaji wake unakuwa ni rahisi.
Kipindi hiki ambacho sio cha mfungo, hali ya biashara kidogo inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu kwanza utokaji wa mali kama hizi hazitoki kiurahisi kama kipindi kile cha mfungo. Kipindi cha mfungo mtu anakula kwa sababu ni lazima ale chakula kilaini kama futari ya muhogo au ya viazi. Kwa hiyo ina maana anakuwa amelazimika kula chakula hicho kilaini kwanza ndio ale chakula kigumu. Kwa hiyo lazima utafute muhogo kwa bidii. Lakini kwa kipindi hiki mtu anakula muhogo kama kitafuno tu, kwa hiyo spidi yake inakuwa tofauti. Saizi unatoka taratibu, tofauti na kipindi kile cha mfungo.
Biashara hii ya mihogo, viazi na mahindi ni ndogo sana kuliko zamani. Zamani kipindi cha mfungo tulikuwa tunauza sana. Saa hizi tunauza kidogo kufuatana na wateja wa kawaida, sio sawa sawa na mfungo. Saa hizi tunafanya biashara ya kawaida sana.
Pia wameongeza kwa kusema upatikanaji wa bidhaa hizo sio mgumu, ila tatizo kubwa ni soko la bidhaa hizo.
Mfano biashara ya muhogo kidogo upatikanaji wake unakuwa mgumu kidogo, kwa sababu hii ni mali mbichi, halafu ni ile ambayo haina uvumilivu. Muhogo unasafirishwa toka Pawaga, labda gari lile linaweza wakasema linaingia saa 4, matokeo yake likaingia saa 6, saa 7, au bahati mbaya gari likaharibika njiani, muhogo tayari ukilala, siku ya pili unakuja tayari ndani ukiukata unakuwa mweusi. Kwa hiyo tayari ni changamoto ambayo tunapambana nayo kwenye biashara ya muhogo.
Upatikanaji mizigo upo vizuri na mizigo ipo, si kana kwamba hamna, ipo, ila biashara hakuna. Maana tunauza kufuatana na tunachukua mizigo kufuatana na biashara ilivyo.
Na hayo ni baadhi ya maoni ya wafanyabiashara katika soko la Kihesa ambao wanafanya biashara viazi na mihogo kulinganisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma. Mimi ni Nasra Mohamed wa UoI Digital.
Nasra Mohamed amehitimisha taarifa yake ya biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Neema Milton.
Maelfu ya wakimbizi wa Sudani waliopo Marekani wana matumaini ya kurejea nchini kwao ikiwa ni mwaka mmoja sasa tangu nchi ya Sudani iwe na vita, hali ambayo imesababisha wengi wao kupigwa na kukosa amani, kitendo kilichopelekea kuhamia nchi jirani kama vile Misri, Chad, Sudani Kusini na wengine kwenda Marekani. Licha ya matatizo walioyapata Sudani kama vile uharibifu wa makazi, miundombinu, ila bado na matumaini ya kuwa na amani tena.
Nilinusurika kufa kwenye nyumba yangu, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu kuvumilia. Ndivyo hivyo ilivyo kwa watu wa Sudani.
Aidha, wananchi hao wameomba utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani kutafuta suluhisho la mapigano hayo. Hata hivyo, wananchi na mashirika ya misaada wameomba pia wachukuliwe hatua wale ambao wanasababisha vita hivyo ili nchi yao iwe na amani na pia kurejea kwenye nchi yao kama zamani. Natarajia Sudani yenye ambayo itafurahia amani na haki na tutaijenga upya pamoja.
Unajua, Rais Biden kama mjumbe maalum, tungependa kuwajibisha wale ambao wanafanya vitendo kama hivi, pia wale ambao wanaunga mkono vita vya Sudani.
Sasa tuelekee nchini Kenya. Takribani ni wiki 4 tangu mgomo wa madaktari nchini Kenya kugoma kufanya kazi katika hospitali kuu 57 katika nchi ya Kenya. Mgomo huo umesababishwa na mishahara midogo ya madaktari, kitendo ambacho kimepelekea wananchi kukosa huduma za afya kwa wakati. Aidha, wanachama wa vyama vya madaktari 7,000 wamegoma Nairobi kwa ajili ya kutafuta haki yao ya kulipwa kwa wakati tarehe 13 mwaka 2024.
Tunahisi serikali haijali. Maafisa wa serikali wapo kwenye mikutano bila ya kufanya jambo lolote, wakati wa Kenya wanafariki, huku madaktari na wahudumu wa afya wakiwa barazani. Si kwa sababu wamependa kufanya hivyo, ila ni kwa sababu ya hali ya kukata tamaa kutokana na kazi wanazozifanya hospitali.
Asante sana Neema Milton kwa habari hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani.
Nikusii, endelea kuwa nasi. Timu ya wanawake ya mpira wa miguu mkoani Iringa, Ceasiaa Queens, inatarajia kushuka dimbani hapo kesho kuikabili timu ya Singida Fountain Gate Princess. Leonard Johnson na undani wa taarifa hii.
Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Ceasiaa Queen Jumanne Joseph ameeleza matumaini yao kuelekea mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate Princess, mchezo unaotarajiwa kuchezwa siku ya kesho katika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Pia afisa habari huyo ametoa wito kwa mashabiki wa klabu hiyo kuisapoti timu yao huku akiwaomba kujitokeza kwa wingi uwanjani.
Hali ya timu iko vizuri, hali ya timu iko vizuri. Watoto wana morali, vijana wana hali, na juzi tu tumetoka kucheza mchezo wetu wa raundi ya pili, ilikuwa mechi ya kwanza dhidi ya Simba Queens. Kwa bahati mbaya sana tulipoteza kwa goli 1-0, lakini morali ni kubwa sana kuelekea mechi zinazofuata. Tunatarajia kucheza na Fountain Gate, mchezo wetu wa pili, raundi ya pili. Tutacheza katika dimba la CCM Samora. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 19 kwa maana ya Ijumaa ya wiki hii, pale CCM Samora tutacheza na Fountain Gate kutoka Dodoma. Matumaini yetu yako pale pale. Malengo yetu ni kuhakikisha klabu inamaliza msimu ikiwa kwenye timu nne bora, na mpaka sasa hivi mambo yanaenda vizuri, pamoja na kupoteza mechi dhidi ya Simba Queens, lakini tuna matarajio makubwa kwa sababu ya maandalizi, namna walimu kwa maana ya benchi la ufundi wanavyoiandaa timu, na matumaini makubwa kwamba mechi ya Fountain Gate kwa kweli hawatatoka salama, na tunatarajia kuibuka na ushindi mzuri, na Wanairinga siku hiyo wajitokeze kwa wingi kwa maana ya kuja kusapoti timu yao kama alivyojitokeza kwenye mechi ya Simba, ili kusudi kuendelea kuipa morali na ushindi uweze kutokea mbele yao, kwa sababu hii ni timu yao.
UoI Digital ilipata nafasi ya kuongea na mashabiki wa klabu hiyo na wao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa upande wangu kwanza, mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Pia utakuwa ni mchezo wa kimbinu kwa walimu wa pande zote, kwa sababu Fountain Gate yeye anahitaji pointi 3 azidi kusogea juu, na Ceasiaa Queens yeye anahitaji pointi 3 azidi kutoka pale, na yuko nafasi ya 4 saizi, anahitaji na pointi 3 asogee kwenda mbele, kwenda juu, maana anapigania zile nafasi za juu. Kwa kesho mchezo utakuwa mgumu, ila naamini kwa uwezo wa wachezaji wanafanya mazoezi kila siku, mazoezi mazuri, naamini wanapata pointi 3.
Ya Fountain Gate pamoja na Ceasiaa Queens hapa Iringa, naona ni mechi ambayo itakuwa ni ya kujiuliza sana kwa Ceasiaa, kwa sababu ni kweli kwamba mechi ya kwanza walipoteza, na kupoteza kwao manake kunaweza kuwadidimiza, lakini ni sehemu ya kujiuliza sasa, je, wanaweza kutoboa hivyo? Na uwezekano ni mkubwa kwa sababu kwanza wapo nyumbani, kwa hiyo inawezekana kufanikiwa kuishinda Fountain Gate, lakini pia ni unahitaji utulivu wa hali ya juu sana, kwa sababu usipokuwa mtulivu nyumbani, mwenzako anaweza akatumia hiyo fursa kukuharibia au kukushinda. Maana yeye akiwa nyumbani anaweza akatumia tu hiyo fursa ya kupata sare au goli moja, ikawa mlima mpana sana kwako kwenda kucheza ugenini.
Bwana, hayo ni maelezo kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Ceasiaa Queen mkoani Iringa. Lakini pia umesikia mashabiki kutoka katika mkoa wa Iringa ambao wanashabikia klabu ya Ceasiaa Queen, wao wameeleza hisia zao kuhusiana na mchezo wa tarehe 19 hapo kesho ambao unakutanisha Singida Fountain Gate Princess dhidi ya Ceasiaa Queen ambao ni wenyeji wa mchezo pale katika uwanja wa Samora. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Leonard Johnson wa UoI Digital.
Shukran sana Leonard Johnson kwa habari hiyo ya michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha habari, tupate msamiati wa leo unaoletwa kwako na Mwanahija Masali.
Na leo nipo nje tena ya Chuo Kikuu cha Iringa, na leo nipo Semtema kwa ajili ya kuungana na wananchi wa huku katika kipengele hiki cha msamiati wa leo. Na leo nimekuletea msamiati hala wenye maana ya torosha mke wa mtu. Na moja kwa moja ningependa tuungane na wananchi wa huku wa mtaa wa Semtema wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati hala.
Naitwa Zainabu Omari, ni mfanyabiashara mtaa kwa Baraka. Kutokana na neno letu la leo, napenda kutungia sentensi kuwa wanaume wengi wanapenda hala.
Kwa jina naitwa Juma Ayubu Mbeju, ni mkazi wa Semtema, naendesha bajaji za Tumaini kwenda mjini. Kwenye neno letu la leo nataka kusema Madereva bajaji wengi wanapenda hara.
Na hao ni wananchi wa Semtema kama unavyowaona, tumeshiriki pamoja katika kipengele hiki cha msamiati wa leo, na yote kwa yote ni kuhakikisha tunafikisha lugha ya Kiswahili mahali sahihi. Na kabla sijatamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo, ningependa nikuache na mfano mfupi wa sentensi inayosema kwamba bodaboda wengi ni wanahusika na kitendo cha hala. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Naam, na hiyo ndio maana halisi ya msamiati hala. Mpaka hapo hatuna la ziada, tumetamatisha taarifa yetu ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nipende kukushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Angel Msele. Alamsik.